Madhara yamekushatokea mengi sana, na hivyo kufanya jamii kuwa na uelewa mpana wa suala hili. Lakini chanzo kikuu kabisa cha mmomonyoko ni ukosefu wa malezi na makuzi bora. Hiyo ndo chanzo kikubwa sana ambacho kimekuja kupelekea mmomonyoko wa maadili kuweza kufika hapa, kwa sababu unaweza ukauona unaenda mpaka katika hata utendaji wa shughuli za utumishi wa umma. Ukiwa hauna maadili, una mmomonyoko wa maadili, utapokea rushwa, utakosa kutendea haki jamii, utashindwa pia kuwa na maamuzi sahihi, kwa sababu wewe muhusika mwenyewe hauna maadili. Kwa hiyo ili mbali na sababu zingine, mambo ya utandawazi, mambo ya migogoro ya ndoa, lakini suala kubwa ni malezi na makuzi. Kwa hiyo tuwatengeneze watoto wetu katika hali ya kujitambua, tuwalee katika miongozo inayofaa ili hata kesho waje watufae baadaye, kwa sababu mwanzo mzuri ndo unakuwa na mwisho mzuri.
Msisitizo mkubwa imekuwa ni kwenye familia, maana ndiko maadili yanakoanzia, na viongozi wa dini kupaza sauti kuhakikisha makanisani watu wanahubiriwa na kufundishwa masuala mazima ya kukataa na kuachana na vitendo vya ukatili pamoja na masuala ya mmomonyoko wa maadili.
Mimi nafikiri malezi yaanze nyumbani. Nikishindwa tu mimi nyumbani, hakuna kitu kitafanyika. Kwa sababu unapoiangalia serikali, wale wako kwenye mambo mengi makubwa. Labda mimi serikali ingetambulika kwenye mambo kama yaliyotajwa mzee yule swali alilouliza kwamba watu wanavaa, wanacheza mziki wakiwa uchi, hizi kumbi za starehe na nini usiku watu wanafanya mambo ya ajabu na mavazi yakiwemo.
Mwitikio tunaona uko vizuri, sababu pia tulishirikisha kwaya wenzetu kutoka Igoma, kwaya Igoma ya Igoma kwaya wamefika, kwa hiyo tuko pamoja nao. Tumewalika afisa ustawi wa jamii wa eneo letu hili. Ni mwanzo, lakini tutaendelea nalo. Tumeona linatusaidia, maana aliposimama afisa ustawi wa jamii alichokizungumza, kuna watu fulani kimewatoa sehemu. Fikiri kuna watu wanaelewa. Kwa watu wanapoingia kwenye maombi wanakuwa na ajenda ambazo zinawasaidia kuomba.